Kuna mtu ametoka hapa ambaye sijui anajiita ni Joakim, ametoka bunge la Jeevanjee, amekuja kuuza hapa Natembeya.
Rapta anataka kuuza
Wacha tukuambie, kuuza Natembeya ni kama kuuza nyama ya nguruwe Uarabuni.
Oyiyo.
Yeah. Wewe umejaribu kukuja hapa, unataka hati sisi tukufuate nyuma, na tunajua umeshapatiwa pesa yenye umekuja uanze kuuza mtu mwingine, ati sisi tukufuate nyuma.
It is time for movement oi.
Bwana, wacha nikuambie, hiyo kitambi umejaza kama mwenye amekula chura zote kwa mto, tutaitoboa, tutatoboa hiyo kitambi.
Hey. Hala?
Joakim, wacha tukwambie, usijaribu kuja hapa hivi ati unataka ati sisi tukuunge mkono vile unauza Natembeya. Nyinyi ni macartels, nyinyi ndo mnakula pesa ya Natembeya, nyinyi ndo mnamdanganya, nyinyi ndo mnatembea mkikula pesa zake, mnakuja ati sisi ati tuweze kuwasaidia. I'm telling the truth. Natembeya hakuna mahali anaenda, yeye ni one term governor, na hata kwanza arudi kwa ofisi. Tunampatia 100, tunampatia, si alikuwa amepatiwa 60, tunamuongeza za 40 juu, arudi kwa ofisi, arudishe pesa za mtu wa Trans Nzoia.
Nani? Nani?
Alifungua paybill kwa nyumba yake ndo anaweka pesa.
Nani?
Tunakuuliza Natembeya, hiyo pesa yenye umeibia wana Trans Nzoia tunataka uirudishe. Nyinyi ndo mlikuwa mnapinga saa ile Mheshimiwa Rais Ruto amelete mtu mwenye ataokoa Mumias, unanunua magoons, mwanze kudemonstrate, waanze kusema ati watu wa Trans Nzoia ati wako against Ruto. Wacha niwaambie, tunakujua Natembeya, and we know you very well, na tunakujua, na watu wenye wanakusupport ni magoons wale umeiba pesa kwa county government ya Trans Nzoia, umewalipa wakuje waanze kusifu.
Natembea wanaanza kupost mbele yako na wewe uko hapa.
Mimi kama Heart of the Lion natoka Busia, mahali panaitwa Butula.
Yeah, hamna stress.
Mimi ni Mluya kamili, siwezi kukusifu. Nimesikia unaenda Busia, ndo utajua ujui.
Leo nimejua mtu wako na date.
Na mimi ninasema hivi, Natembeya, utatembea, utatembea, at the end utakuja kujipata you are a loser.
Wewe.
Wewe hauwezi kuwa kingpin wa watu wa Western, huwezi, bado utoshi mboga bwana, hautoshi, hautoshi. Wale watu ulikuwa ukiua, enda uwafufue ndo wakupigie kura kuwe rais. Hauwezi kukuja, mnataka kugawanya jamii ya Waluya, mnataka kutugawanya sisi, hamuwezi na haiwezekani kabisa. Na ndio kwa maana mi nasema viongozi bado Western wenye wanaheshimika ni kina Mudavadi, ni kina Wetangula, ni kina Atwoli, ni kina Oparanya.
Malizia. Time yako imeisha.
Sio mnakuja hapa kutuletea mtu mwingine imetoka toba Jeevanjee imenona nona hapa hivi ati inakuja kutuambia hapa mambo na nani na sijui ati bwana, wacha tukwambie bwana, rudi Jeevanjee ndo pige siasa ya Jeevanjee huko, enda uuze Jeevanjee huko, uuze Natembeya huko, usikuje kumuuza hapa.
Sawa. Yes. Sawa.
Hizo pesa zenye mmekula, hiyo tumbo tutaitoboa na tutatoa hiyo pesa. Nikimalizia nataka niseme hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, hii Kenya mahali tumefika, tukubali tukatae, Mheshimiwa Rais Ruto angali anarudi miaka 10 bila break, na hakuna break hapo mbele.
Ngumi bila break, ngumi mpaka ndani ya mtaro.
Yeye anaenda highway Thika Road, anaenda highway kama ile barabara ya Thika Road. Hakuna timu nakuja kutuambia. Ukiangalia mtu kama Gachagua, Gachagua kwanza yeye ndo hajamaliza hiyo one term yenye anaimba ati Ruto one term. Yeye alishindwa kuimaliza, aliiachia kwa barabara, aliiachia kwa barabara. Yeye sahi Gachagua, yeye si MCA, si women rep, si senator, si governor, si MP, is just a Gachagua. Kupiga tu mdomo kama mwanamke mwenye kwa klabu.
Bro, kuku zangu ziko kwa mlango bwana.
Tunakwambia bwana, hiyo mambo mahali imefika.
Unajua mimi niko na pet inaitwa kuku.
Gachagua hakuna mahali mnaenda na Kalonzo.
Saa 2.
Kwanza Kalonzo hata kwao alishindwa kutengeneza Ukambani, ni jela tu ndo analetea watu, na amekuwa kwa uongozi kwa miaka yote. Nyinyi Wakamba msipo style up, pia nyinyi mnaenda kuzama kama feri kwa maji. Thank you.
Kama Wajaluo, si ndio?